Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali.
Ziwe safi, nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi. Oh, haleluya Bwana. Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Bwana akitazama, magoti yangu napiga
Sema Yesu, Bwana wangu Yesu, unisikie
Maana ndani yako Bwana nimeona baraka zako, hakika nitakusifu Bwana, nitakusifu milele yote, nitakusifu, nitakusifu, sitaacha kuimba sifa zako.
Kwa hiyo niseme kwamba amani ya Tanzania inamtegemea Mungu. Tabole wamepita kwa kusudi wewe uwe na amani. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini wanafanya ya kwao na sisi tunafanya ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usijizalau, mwamini Mungu kuwa Mungu. Haleluya. Na tulipokanyaga Nyabange tu mvua ikanyesha. Nikasema huu ni udhihirisho kwamba anga limetakasika. Haleluya. Na Mungu akasema haijatosha, wapo wanaonyanyuka nyanyuka. Utukufu wa Mungu ukaonekana.
Pokea baraka za Bwana. Mwambie pokea baraka za Bwana. Mwambie ubarikiwe na kuongezeka na kuzidi. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Kweli ni jambo la baraka sana. Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu kwa wema na fadhili zake. Kweli kama alivyosema mchungaji kwamba Mungu ameatamia katika anga hili, na sio anga tu, mpaka ardhi yenyewe ameiatamia. Sehemu zingine zote tumesikia machafuko, vurugu na nini, lakini hapa ni kiti cha enzi cha mfalme mkuu.
Ambacho ameweza kutupatia siku ya leo. Bwana asifiwe. Asubuhi tulikuwa tukijifunza, lakini pia tumeendelea kumuona Mungu akitembea pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Alivyovifundisha mwalimu wa kwanza, hatuko mbali sana, nafikiri tunapita katika mtiririko huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niazime sikio lako, ruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe katika muda huu mchache tukaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu asubuhi ya leo linasema maombi yana nguvu hata kuleta matokeo. Maombi yana nguvu hata kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwomba Mungu kunayo nguvu ambayo inakuwa katikati ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwomba Mungu, kuna nguvu inakuwepo katika maombi. Kwa nguvu hiyo hiyo inasababisha matokeo katika maombi yale tulikuwa tukiyaomba.
Maombi, tunapoendelea kumwomba Mungu na kadiri nguvu ya Mungu ilivyotawala yale maombi, Bwana anaachilia matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaachilia uweza katika maombi yale. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba katika hali ya kulegea, hatujui ya kwamba katika maombi ipo nguvu inayoleta matokeo. Katika maombi upo uweza unaosababisha matokeo kwa yale maombi tuliyokuwa tukiyaomba. Maanake tunamwomba Mungu tukitarajia jambo fulani. Sidhani kama kuna mtu anaweza akawa naomba lakini hakuna anachokitarajia. Kila mmoja anapoenda mbele za Bwana kumwomba Mungu, kuna jambo ambalo analitarajia. Kuna kitu ambacho anatarajia akipokee kwa sababu ameomba. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa kimya, sidhani kama kuna mtu anaweza akanyamaza alafu mtu mmoja tu akapatia kwamba fulani anahitaji kitu fulani. Hakuna mtu wa namna hiyo. Ila pale ambapo utafunua kinywa chako kuomba, ndipo utapata kitu ambacho unakihitaji. Ndipo utapata kile kitu unachokitarajia. Ndipo utapata kile kitu ambacho unataka Mungu akutendee baada ya wewe kuomba. Bwana asifiwe. Mtu hawezi tu akapatia kwamba fulani anataka nimpe daftari langu ili hapa aandike. Siwezi nikapatia. Kabla hujaomba wewe, mimi nitatulia kwa sababu hujaomba. Ila pale utakapofunua kinywa chako kuomba, nitajua kwamba fulani ana shida fulani, nimpatie. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo katika maombi. Hatuendi mbele za Bwana, yani tunaenda tu kwamba tukajifurahishe. Tunapoenda kunazo hoja ambazo tunazipeleka kwa Mungu. Kunayo nguvu ambayo itakuwa imetawala hayo maombi, itakayosababisha matokeo mazuri, itakayosababisha matokeo mazuri katika maombi. Ndio maana hatuwezi tukaomba tu katika hali ya kulegea. Maandiko, nakumbuka andiko moja, japo sikumbuki ni kitabu gani. Maandiko yanasema hivi: yani japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku, kila wakati. Kwa hiyo tutaomba hata kama tukiwa katika wakati gani, hata kama tukiwa katika hali gani, lakini tunajua Bwana anaendelea kufanya upya utu wetu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utu wetu wa ndani unafanywa upya kila itwapo leo. Japo watu watashangaa, watasema hivi hawa mbona wanaomba katika mazingira fulani ambayo hayaeleweki? Wewe tulia, jua jambo ambalo unalifanya, jua kunayo nguvu katika yale maombi unayoyaomba, jua kunayo matokeo ambayo yanaenda kutokea baada ya maombi hayo. Chakaa, kubali kuchakaa, lakini ukijua utu wangu wa ndani unafanywa upya. Haleluya, haleluya. Nichakae leo katika mwili, lakini utu wangu wa ndani uendelee kuimarika na kufanywa upya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tujifunze mambo machache hapo. Mambo unayoandika andika, mambo ya kuzingatia katika maombi. Ni maombi utakayoenda kusema wewe na Mungu. Jambo la kwanza linasema hivi: lazima utie ufahamu katika kile unachokiomba. Lazima utie ufahamu katika kile unachokiomba. Tambua naenda kuomba jambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Utajua ninaenda kuomba kwa ajili ya kitu gani. Utajua naenda kuomba kwa ajili ya nini. Napenda tuangalie kitabu kimoja cha Danieli sura ya 10 mstari ule wa 12. Danieli sura ya 10 mstari wa 12. Nataka tujifunze jambo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Danieli, alivyotia ufahamu moyo wake na akajua anaenda kuomba kwa ajili ya kitu gani. Akaanza kuwaza kwamba ninaenda kuomba kwa ajili ya jambo gani. Akaamua kutia ufahamu ndani ya moyo wake. Alipoenda kuomba yale maombi yalikuwa sio mazito kama unavyofikiria, ili hali umetia ufahamu ndani ya moyo wako, ukajua ni jambo fulani naenda kuliomba mbele za Mungu, hautahangaika, hautahitaji nguvu kubwa, kwa sababu umeshaelewa ni nini naenda kukiomba, lakini umeshaelewa ni nani naenda kumuomba, ni nani naenda kumwambia shida yangu hii. Bwana ataachilia majibu, kwa sababu wewe mwenyewe umetia ufahamu moyo wako. Hutaomba kwa kulegea wala kwa kuchoka. Hatulegei wala hatuchoki. Utu wetu wa nje ukichakaa, Bwana anafanya upya utu wa ndani. Kwa hiyo tutaenda kwake kwa ujasiri na kwa nguvu. Tutaenda kwake tukiwa tumetia ufahamu moyo wetu. Bwana asifiwe. Uliyefika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12.
Tutasoma kitabu cha Danieli sura ya 10 Mstari wa 12, neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu ile siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Ndiyo. Ndio. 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 Ndio.
maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ndio.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Hebu ishia tu mstari huu wa 12. Unasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana asifiwe. Danieli wa leo ni wewe. Danieli wa leo ni mimi na wewe. Unapotia ufahamu moyo wako na ukanyenyekea mbele za Bwana ukashuka, maandiko yanasema Bwana akashuka kwa ajili ya yale maneno yaliyofika mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akashuka kujibu maombi ya Danieli kwa sababu ya yale maneno yaliyofika mbele za Mungu. Alijua huyu mtu anayeomba sio mtu wa kawaida. Alijua huyu mtu anayekuja kunyenyekea hapa sio wa kawaida. Ametia moyo wake ufahamu, anaelewa kile ambacho anakiomba, anaelewa kile ambacho anakisema mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa kile ambacho ananiambia. Alichokuwa anamwambia Mungu Danieli alikuwa anajua. Ndio maana akaamua kutia moyo wake kwanza ufahamu. Halafu akaenda mbele za Bwana kwa kunyenyekea. Halafu akaenda mbele za Bwana kwa kushuka. Halafu akaenda mbele za Bwana akaeleza kila kitu ambacho kilimfanya aende mbele za Bwana, kwa sababu alitia ufahamu. Ndivyo ilivyo leo kwa Mkristo wa leo. Tunapoamua kwenda mbele za Bwana, inatakiwa tutie moyo ufahamu, inatakiwa tunyenyekee na kushuka, tuelewe ni nani tunayemwendea, tuelewe ni nani tunaenda kumuomba, tuelewe ni nani tunaenda kusema naye. Haleluya, haleluya. Ukishaelewa ni nani unaenda kusema naye, hutaenda katika hali ya mazoea, hutaenda katika hali yani ya kujisikia tunatoka namna hii. Hapana, tia moyo wako ufahamu, alafu nenda mbele za Bwana kwa kunyenyekea. Majibu utayapata ndani ya muda mchache. Bwana asifiwe. Kwa wakati mchache utapata majibu yako. Danieli alikuwa na tabia ya kumwomba Mungu kwa siku mara tatu. Alikuwa na tabia yake, na hiyo ilikuwa ni tabia ambayo yani ilimfanya Danieli kadri alivyozidi kumwomba Mungu moyo wake ukawa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kadri alivyozidi kuingia hekaluni na kumwomba Mungu, kadri alivyokuwa akiendelea kuomba, moyo wake ulizidi kutiwa ufahamu. Bwana asifiwe. Ndio maana hata leo kadri unavyozidi kuomba, Mungu anaendelea kukupa mafunuo mapya. Kadri unavyozidi kusogea mbele za Bwana, Bwana anaendelea kukupa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliandikwa kwenye Biblia ili sisi tujifunze kwao, ili sisi tujifunze kwao. Walikuwa waombaji wanatufundisha kuomba, wengine walikuwa wahubiri wanatufundisha kuhubiri, wengine walikuwa waimbaji wanatufundisha kuimba, wengine walikuwa na nguvu wanatufundisha na sisi tuwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu kila linapokuja kuna jambo unataka ufundishwe. Bwana asifiwe. Ni wewe kukubali na kunyenyekea na kushuka ili Bwana aumbe jambo jipya ndani yako. Pointi ya pili inasema lazima uwe na juhudi katika kile unachokiomba. Uwe na juhudi katika kile unachokiomba. Baada ya kutia ufahamu, moyo wako umeshautia ufahamu, lazima uweke juhudi katika kile unachoenda kukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiende tu kuomba kafika kuomba maombi mawili matatu kama mwalimu wa kwanza alivyosema, mwalimu asubuhi, ukaingia ukapiga maombi yako ya dakika 2, aseme Mungu amefanya, naondoka. Kumbuka Danieli majibu yake bado, yani alitia moyo wake ufahamu, lakini majibu yake yalizuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayakufika wakati huo. Hata malaika wa Bwana alipoenda kupiga vita pale, ndio maombi yakafika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikae na kuridhika ukasema nitakapoomba maombi ya dakika 2 imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Imeisha, yani Mungu ameshafanya. Kuna muda tia Tia juhudi katika kumwomba Mungu. Tia bidii katika maombi yako. Tia bidii utamwona Mungu akifanya. Tia bidii utaona Bwana akijidhihirisha katika maisha yako. Haleluya. Maombi yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yana nguvu. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu na unapojenga desturi ya kuomba mara kwa mara, ufahamu wako unazidi kukua katika Bwana. Ufahamu wako unazidi kukua katika Bwana. Utamwomba Mungu, hautachoka kwamba nimeweka muda huu saa 8 usiku lazima niamke. Lakini kuna wakati utaamka saa 8, lakini saa 11 alfajiri utaamka. Lakini kabla hujaenda kazini kwako tena bado utamwomba Mungu. Ufahamu wako unazidi kukua mbele za Bwana. Utakapokuwa ukiomba unazidi kupokea mafunuo mapya kila itwapo leo, kwa sababu umeamua kutia moyo wako ufahamu. Haleluya. Haleluya. Danieli alitia moyo wake ufahamu, akanyenyekea, akashuka. Mstari huo huo tu wa 12. Inahitaji maombi. Yaani msingi hapo utengenezwe na maombi ili huduma yako ikue, iimarike. Piga maombi halafu mwambie Bwana afanye jambo. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari ule wa 5. Ni lazima uwe na imani na ujasiri katika kile unachokiomba. Tuangalie kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari wa 15 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo utapata maana nzuri sasa. Esther sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 17. Kama kuna mtu amefika anaweza akanisaidia kusoma. Esther sura ya 4 mstari Esther sura ya 4 mstari wa 15 hadi 17. Kuna mtu amefika? Tasoma. Nasema hivi: basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Haleluya. Nami nikiangamia na niangamie. Sura 17. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu inasema ni lazima uwe na imani na ujasiri katika kile unachokiomba. Imani yako itabeba kitu kimoja kinaitwa ujasiri. Pasipo ujasiri lazima kaimani wako kanalegea, kanaisha. Ila unapokuwa na imani na ujasiri unaweza ukaenda kinyume cha sheria. Esther alienda kinyume cha sheria. Esther aliingia kwa mfalme kinyume na utaratibu. Lakini yote katika yote akawaambia, jamani, nenda ukawaambia Wayahudi wote wafunge siku 3 mchana na usiku bila kunywa wala kula. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi wote waliposikia ile kauli, hakuna aliyepuuzia hata mmoja. Ilikuwa ni kuvaa nguo za magunia, kuingia kazini kwenye maombi, ni kuchakaa kwanza utu wa nje, halafu utu wa ndani ufanywe upya, usababishe matokeo mazuri. Haleluya. Watu wote, Wayahudi wote wakavaa nguo za majunia, wakakaa pale wakasema tutamuomba Mungu kwa hizi siku 3. Kumbuka Esther amesema kwamba kama ni kuangamia na tuangamie, lakini hatunyamazi eti tusubirie kuangamia. Lazima kuna hatua tuifanye. Lazima kuna jambo hapa lifanyike. Hatuwezi tukakaa kumsubiria adui, lazima tujihami. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujihami. Adui atakapokuona na wewe unatishia, anasema ah, kumbe ana nguvu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wayahudi wote wakaamua kufanya, tunachukua silaha yetu moja ya maombi. Hiyo ni silaha kubwa kuliko zote, inaweza ikapiga na kuangamiza. Esther akawaambia Wayahudi asiwepo hata mmoja wa kusubutu kugusa chakula. Lazima tukae, halafu tumuombe Mungu, tupige hodi kule mbinguni. Kuna silaha Zinashuka, zinaangamiza, zinapiga, zinaua. Kwa hiyo lazima tumwambie Bwana. Esther na Wayahudi wote wakaingia kufunga. Yaani ilikuwa ni kuchaka, unavaa nguo za majunia. Yaani kama ni leo tununue ile mifuko tena, tuchukue tu ile mifuko hiyo chaka chaka, chane chane, tuvae hizo nguo. Halafu kila mmoja awe serious na Mungu. Kila mmoja, yani kama ni kuagiza, Bwana shusha moto, Bwana shusha mishale, Bwana shusha mawe. Yani kila mmoja kwa silaha yake, halafu tunahakikisha tunaupata ushindi. Esther asingekuwa na ufahamu katika akili yake, asingetia moyo wake ufahamu, inawezekana angesema hii tumeandikiwa wote kufa hapa, tukae tusubirie kufa. Hapana, japokuwa Esther alikuwa na nyamaza, lakini akamfuata mjomba wake Mordekai, mwambia wewe upo kule ikulu, upo kule kwa mfalme, kwa nini na wewe uruhusu? Kumbuka sisi tukiuawa na wewe ni Myahudi vile vile, na wewe upanga utapita, na wewe utakufa vile vile. Kwa hiyo toa kauli, sema kauli yako tunaisubiria sisi huku tufanye jambo. Esther alipotamka tu hivi Wayahudi wote wakaitika. Wayahudi wote ni kuvaa nguo za majunia, kila mmoja anamlilia Bwana. Bwana, kumbuka tumeandikiwa kuuawa. Sisi ni watu wako, usituache. Bwana hakunyamaza, Bwana hakutulia. Siku tatu Wayahudi wanalia mchana na usiku, hawakunyamaza. Hakuna aliyekuwa kimya. Hata leo nikwambie hivi, ukisikia kwamba Tanzania tumeuzwa, sawa, halafu mkapewa chance, mkapewa omba, anapiga maombi mawili matatu, anakaa chini, usingizi hautakuwepo kwa sababu ya ile kauli iliyotoka. Usipoomba ni kifo. Wayahudi hawakunyamaza kwa sababu walijua tukinyamaza kifo kinatuhusu, tutaangamia wote, tutateketezwa wote. Wayahudi wakasema hatunyamazi, ilhali malkia ameshatamka tuombe, na yeye anaomba, lazima tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutaomba. Mfalme mwenyewe aliposikia tu sauti ya mke wake malkia sema, hii sauti leo mbona kama vile sijawahi kuisikia. Lazima alishangaa, kuna kitu kimefanyika nyuma, kuna jambo lenye nguvu lilifanyika huku. Kuna watu wakula siku tatu, kuna watu walikuwa wakimwomba Mungu na kumlilia Bwana siku tatu bila kunyamaza. Bwana akaachilia matokeo, yani yale matokeo tu ukiyasikia unasema mzee wa siku mwenyewe huyu. Baba mwenyewe ameingilia kati, baba mwenyewe amesimama. Kwa hiyo nataka nikwambie, kuna wakati kuna watu wanaruhusu kushambuliwa na adui kwa sababu hujachukua hatua, hujavaa ujasiri, hujataka kufanya jambo. Lakini wakati unapojihami, adui anakimbia mwenyewe, adui anakimbia mwenyewe. Kuna andiko nalikumbuka katika Zaburi kwamba mwenye haki ni majasiri kama simba, mwenye haki ni jasiri kama simba. Lakini unapoogopa tu hivi, hello. Yaani kuna siku mchungaji akawa anatuambia hivi, alikuwa anaenda kulala sehemu moja. Sasa pale njiani anapopita kuna mbwa wengi, jeshi la mbwa. Yaani ukipita vibaya wanapita na wewe, wanamaliza miguu. Mbwa wana tabia moja ya kukutisha, alafu ukiwategea mgongo wanakuja kwa kasi. Hii miguu utaiacha hapo hapo. Baba akasema nilivyokuwa natembea mara mbwa hao hapa. Alichokifanya alikamata chini hivi, hamna hata jiwe, akakamata chini, wale mbwa wakarudi nyuma wote. Aliposimama hajaona na kitu, wakaja tena akashika tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo unapoamua kwamba lazima ujihami ili adui akimbie, lazima uonekane una nguvu, lazima uonekane una nguvu. Hebu tusome hili andiko, Zaburi ya 28. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kitu cha kwanza unapokimbia adui, wewe unasomeka kama mwovu. Unasomeka kama mwovu. Kwa nini mkimbia adui? Lakini Biblia inasema hivi, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Simba haogopi. Tembo na ukubwa wake mle porini, yani anatisha. Lakini simba hamuogopi tembo. Simba yani anakabiliana na tembo hivi. Inatakiwa uwe hivyo wewe. Usiogope shetani sio na sura gani. Inatakiwa kumkabili kwa sababu wewe ni mwenye haki. Maombi yako yanasikilizwa mbinguni. Unapotamka Bwana anasikia. Unapoomba Bwana anaelewa kwamba huyu ni Jihami kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Jihami kwa sababu wewe ni mwenye haki. Ingia kwenye maombi, hata kama ni sehemu ya namna gani, wewe piga fire alafu kieleweke. Bwana Yesu kabati. Yaani hapa inatakiwa kwanza, ombeni lakini wahurumie. Ombeni lakini wahurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kaimani kako kakianza kulegeza na nyigu tena. Waganga wote waliowahi kuja hapa Ilala humu walifanyamo nini humu? Wewe ni mwenye haki, jikubali alafu piga maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nataka nikwambie hivi. Shetani akitaka kuangusha kuna kitu kimoja waga anakitumia, hofu. Yaani kama anataka tu uanguke, shetani kama anataka tu akumaliza anakutumia hofu. Hofu tu yani inakutosha. Kataa, mwambie hivi, shetani tunabadilishana, yani ni hivi, mimi nakutumia hofu. Halafu utakimbia wewe, utakimbia. Kwa hiyo jikubali, halafu jihami. Mtumie shetani hofu. Tuma hofu kwenye majeshi ya shetani. Tuma halafu watakimbia. Yaani bila kufuatiwa na kitu. Kabla hatujaachilia makombora, wote wameshahama, wote wameshakimbia mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla nataka nikwambie hivi, tunapofika tu tunakanyaga viwanja vya mkutano kama ni sehemu fulani tunafika. Wachawi sikilizeni. Yaani kabla ya yote, kama mjaja kujisalimisha, anzeni kuhama sasa hivi. Maana tutakapoachilia makombora huko hapata tosha. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wote hili ni kwanza kujisalimisha. Yaani ni kukimbia kabla hatujatuma. Ndio maana hili andiko, waovu kimbia pasipo kufuatiwa na kitu. Achilia hofu, alafu watakimbia kama wanakimbizwa. Yaani kabla hatujaachilia sisi makombora kule kuwafuatilia, wote wameshahama mtaa. Wote wameshaleta tunguli kujisalimisha. Jamani, tumesikia tangazo. Kwa kweli sisi hatuwezi kupambana. Sisi hatuna silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mmeituma hofu. Kwa nini yani wawatumie hofu? Yani mchawi akutumie hofu. Wewe yani uliye naye ni mkuu kuliko wote. Majeshi ulionayo wewe shetani hajawahi kuwa nayo. Majeshi ulionayo wewe shetani hajawahi kuyamiliki. Bwana ametupa majeshi. Bwana ametupa majeshi. Ila kuomba, endelea kugonga kule mbinguni. Kule, yani kule ndo kuna amiri mkuu wa majeshi anayeachilia majeshi kuja kupigana. Kwa hiyo usinyamaze wala usitulie. Hakikisha unamwomba Mungu mpaka Bwana aachilie majibu, mpaka Bwana afanye jambo, mpaka Bwana atende kwenye maisha yako. Usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze. Hakikisha unaendelea kumsihi Bwana aendelee kutenda jambo kwenye maisha yako. Usiogope adui. Adui hana chochote. Wewe una kitu kikubwa. Sisi tuna kitu kikubwa. Tunapomwomba Bwana anasikia maombi yetu. Esta alipoamua tu kushuka chini, mnasikia wenzangu Wayahudi, yani ni kama leo hii sisi hapa The Power tuseme hivi, Tanzania tusikilizane. Kila mmoja anatakiwa muombe Mungu. Bila kuomba Bwana amesema au maadui watakuja watatuangamiza wote. Mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu wataomba. Kuna watu hawataleta utani. Tena kwa wale ambao wasioelewa, Mungu waga anaamua kutoa mfano. Anaachilia jeshi inaenda kushambulia hata watano hivi. Wanawapa ufahamu. Yaani kila mmoja, Baba tazama. Baba tuangalie. Mimi nataka nikupe ushuhuda. Kuna siku moja nyumbani iliwahi kunyesha mvua ya upepo mkali. Yaani kuna wenzetu wale wanaosali Salamu Maria. Unaichukua ile rozari, unaisali kuanzia mwanzo unazunguka mpaka mwisho, hakuna upepo unakata. Unaona kama ndio unaongezeka. Unachukua unasali tena unarudia tena. Baada ya hapo akasema weka pembeni. Baba tukumbuke, Baba tukumbuke, tunaangamia. Yaani hakuna mtu aliyekuwa Salamu Maria, utasema ni Salamu Maria kwenye hamna. Yaani kila mmoja alianza kuilia Bwana kwa nafasi yake. Akasema nisipokaza hapa nyumba itaenda na upepo, inawezekana ili jiwe itaniangukia. Isitoshe nyumba yenyewe ni slope, imewekewa mawe kule juu na matofali. Upepo ukinyanyua mawe, ukinyanyua nani bati hivi, mawe yote yanashuka. Hasa ulegee au upige maombi kule kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja alibaki akaanza kulia, Bwana Yesu tutazame. Bwana Yesu ulisema utagarikisha. Yaani hata kama ni Mroma anasema Bwana ulisema utagarikisha. Leo imekuwaje Baba? Yaani kila mmoja alikuwa akiomba akilia kwa nafasi yake.
Ndio nakuja sana, yani baada ya tukio kuisha, kuna ile mnakutana, yani mnajuliana, jamani hapa mnaendeleaje? Pale mmeona supu imezuliwa imepelekwa na upepo. Pale mnaona kuna nyumba imeanguka. Na jamani vipi? Tuko salama, lakini supu unaona ilivyozuliwa. Naanza sasa kusimuliana vipi hao maombi. Yaani tulishangaa tunawasikia kati yenyewe ni walama. Nakwambia hivi rozari tuliweka chini ya ubongo. Tukaanza kusema Bwana Yesu tukumbuke. Pale hakuna kumpa Bikira Maria nafasi ya kuwaombea, walianza kuomba wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuanza kuomba mwenyewe, maana kuna ile mama utuombee sisi wakosefu. Kwenye hamna. Mama mwenyewe yani ukicheki kwenye jumba kake amefanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mama kafanya tu hivi, anawaombea sawa, lakini hatamki chochote. Walianza kutamka, wakasema Bwana usugarikisha, ulisema utagarikisha kwa maji. Tukumbuke Baba, tukumbuke. Na wakati kila mmoja, yani unajua kila mmoja amejazwa analia. Hakuna aleta masi, yani kila mmoja chozi linamtoka. Hata kama wewe ni babu unasema nikauzwa ueleweki. Yani kila mmoja wakati alikuwa analia. Eh Bwana, eh Bwana, kila mmoja chozi linamdondoka hivi. Yaani kila mmoja yupo analia. Usipokaa tu sawa upepo, yani ukiucheki kwa mwenzio unaona bati linapita hivi. Walimuita Bwana mpaka akaachilia matokeo mazuri. Watu walilia muda wa siku 3 bila kula wala kunywa. Shida yako si kitu mbele za Bwana. Bwana anaweza kuponya. Bwana anaweza kuachilia uponyaji. Haleluya. Yeye anaweza kufanya. Hati zote za mashtaka anafuta. Petro alikuwa ameshtakiwa akafungwa gerezani, lakini Bwana alifuta. Wayahudi waliandikiwa kuuawa, lakini Bwana alifuta. Yeye ni mwenye nguvu mno.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Bwana unaweza,
Yeye anaweza kufanya. Yeye anaweza kutenda.
unaweza kutenda
Unaponyenyekea tu na kumwomba Mungu, unapotia tu moyo wako ufahamu, Bwana hawezi kukuacha.
mambo makubwa makubwa zaidi ya niombayo. Bwana unaweza,
Unaweza kufanya,
Bwana unaweza,
unaweza
kutenda mambo yale, mambo makubwa zaidi ya niombayo. Bwana unaweza,
unaweza
kufanya, unaweza,
unaweza
kutenda mambo makubwa.
Tena bila kuchoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mfalme Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, peke yako unaweza na una nguvu sana Bwana. Ninakushukuru wakati huu na saa hii. Bwana Yesu umesema nasi kwa neno lako mchana wa leo. Mungu wa uzima, neno lako haliji bure hadi Bwana litakapokwisha kuyatimiza mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mchana wa leo Bwana amesema na kusanyiko lako. Mchana wa leo Bwana amesema na watoto wako kwa habari ya maombi yanasababisha matokeo. Mungu wa upendo, umewakumbusha wanao ya kwamba wanatakiwa kuomba tena bila kuchoka, wanatakiwa kutia ufahamu katika maombi yao, wanatakiwa kutia bidii katika maombi yao. Bwana wa uzima, Bwana wa neema, kama ulivyoruhusu Bwana, kwa kuwa umetukumbusha kwa maneno yako, kwa maneno yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana majeshi, nasi tumetia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ni kweli shetani aliinuka juu ya hema hii ambayo Bwana ameichagua, akaleta mafarakano.
Akaleta kuiondoa. Sikiliza, ni Bwana ameruhusu ili neno la leo tuweze kuliweka moyoni, tuweze kulitia kwenye ufahamu ya kwamba tunapaswa kumpeleka hoja mbele za Bwana. Baba, tazama hema hii ya uzima na makimbilio umeipanda si kwa bahati mbaya, umeipanda kwa kusudi lako Baba, ili watu waokolewe, ili mji ugeuzwe, ili mji uokolewe, ili miungu iharibiwe ya mji huu wa Nyabange na Bwere. Baba, tunasimama katika kanisa la madhabahu hii ya uzima na makimbilio, tunapinga hiyo adui, tunapinga aliyeinua, tunapinga hiyo miungu, tunapinga hiyo jeshi kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Neno limetuambia wanaofuatia walio na hofu hukimbia, wasipofuatua mpeleka hofu kwa walioinuka juu ya kanisa hili, peleka hofu kwa walioinuka kufunga mioyo ya watu wa mji huu wasiokolewe, wasizukiwe na wokovu. Peleka hofu, tunaigeuza kwa neno la Bwana kuwa silaha kwa adui yetu, kuwa silaha ya miungu ya mji huu, kuwa silaha ya mashetani, kuwa silaha ya majini, kuwa silaha ya mapepo, kuwa silaha ya uchawi, kuwa silaha ya waganga, kuwa silaha. Tunawapelekea hofu mioyoni mwao, tunawapelekea hofu kwa jina la Bwana. Tunapeleka hofu kama silaha kutoka kwa Bwana, kwa jina la Bwana. Ni Bwana anasema ya kwamba ni yeye aliyepeleka hofu kwa Washami kupitia kishindo cha wale wakoma. Na wewe peleka hofu katika mji huu, peleka hofu, peleka hofu ikatande kwa wachawi, ikatande kwa waganga, ikatande kwa majini, ikatande kwa mapepo, ikatande kwa hiyo mizigo. Peleka hofu, peleka hofu, peleka hofu, peleka hofu, peleka hofu, peleka hofu, ikawafukuze, peleka hofu, peleka hofu. Rapakata, rikaterebo, riandaterebo, rikaterebosa, yakapala, rikoyesarabo, riatasarabo, rikapala.
Katika
Yaketerebo. Hawa wachawi tunapeleka hofu juu ya nyumba zao, tunapeleka hofu juu ya miungu yao, tunapeleka hofu kwa hawa wachawi.